Hiyo two term ni ya matako yenu ama ni ya nini? Juu saa hii hiyo two term mnasema nyinyi mko two term na bado uko kwa mawe, Uko kwa dimanga, huna kazi.
Kwa dimanga.
We umekaa tu, kazi yenu kusema tu sisi tuko nyuma. Na ukiangalia mtu mwenye anasema yeye ako na Ruto, Mluya mwenye anasema, ukimwangalia vizuri ni mtu maisha imemchapa mpaka mwenyewe amekaa kama laini ya Telcom, ajielewi, na anasema ako tuta. Sikia mwingine naye kutoka Nyanza anatuambia ati sisi vile Sifuna alisema gorofa inajengwa mpaka juu, hatuwezi tukavuka huko kuku. Sasa nasikia mwingine anaanza kuongea vibaya hapa, ati anasema sijui Waluya sijui wafanye ati sasa wapatiwe wavuke huko. Bwana, wacha nikuambie. Unaona hii kitu, sisi Waluya tumeshaamuka kwa usingizi. Mwenye alikuwa ametuacha tukiwa wayatima alikuwa anaitwa Kijana wa Malwa. Sasa vile Kijana wa Malwa alipumzika, kumbe Mungu alikuwa na sababu yake, ameinukia kwa ndani ya Sifuna. Sasa hii Western, sisi kama watu wa Western bwana, tumeamua. Hata wewe mwenyewe uliona vizuri mpaka tukafagia barabara, yani king wa Western anaingia. Nasikia watu wanashangaa Sifuna alitokea wapi bwana, mpaka wakina Wetangula, wakina Mudavadi, mpaka wakina sijui Oparanya wanashangaa huyu kijana alitokea wapi. Sasa sisi Waluya tumesema tumeamua na tubanduki. Saa ile kura yenye hata Ruto alikuwa anafikiria atatapata hata mbili imeshaenda. Alafu ujinga yenye alifanya yeye, anaenda Western Magharibi, anatusi Waluya, anasema wanapenda kucheza isukuti, hawana kura.
Walisema mwenyewe mnacheza tu isukuti.
Sisi tunachezanga tu isukuti, hatupige kura. Sasa hiyo si ni madharau alikuwa anatudharau.
Anawaambia mchukue kura.
Tuchukue kura aje na tunapiganga kura. Umeshaisikia Mluya hajaipiga kura? Sasa yeye baadaye aende atengeneze jina Western, yeye anaenda kuharibu. Na mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, sisi vile uliona ile kitu ilifanyika ni Western, hivyo hivyo ndio tunaenda, tutaingia State House hivyo hivyo, na kura zetu zinahesabika kama zole kalau pale Western. Western tumeamua zinahesabika hivi, kwanza hakuna kutoka, zinapigwa, tunakaa hapo tunaziangalia, zinahesabika, zinahesabika, tunafuata Sifuna mpaka Bomas.
Wanasema muende nyumbani.
Hatuendi nyumbani, sisi tunataka kura ihesabike tukiona hivi One by one.
One by one.
Sasa hatutaki kuwatch TV. Ati tuone TV ndio inatuambia. Hatutaki kuwatch TV.
Stima ipotee.
Tunataka kuwatch TV stima ipotee. Sasa hii unajua nini? Wacha nikuambie. Unajua William Samoei Ruto asifikirie sisi ni wajinga ati tuende kukaa kwa TV. Alafu sasa hii unajua machine zote za IEBC vile tulihack, vile tumehack website juzi, hivyo ndio tunaenda kuhack hizo machine.
Utasikia wewe.
Tutaenda kuhack hizo mashine. Tukisha hack hizo machine bwana, hata kama ilikuwa inahesabika William Samoei Ruto sijui ako na ngapi, zina convert tunazipeleka kwa Sifuna. Kitu yenye kura zenye tutamwachia ni za watu wawili Western, watu watatu Western. Tutamwachia Mudavadi, tumwachia Wetangula na tumwachie ya huyu gavana wa Kakamega huyu Fernandes Barasa, au ndio tunamwachia hizo kura, alafu tukuje tumuongezee, na hata ikiwezekana tunaweza iba za Recho bibi yake, alafu tukuje tuibe za huyu msichana wake huyu mwenye anaongeanga mingi kwa nini kwa Twitter huyo, tuongeza hapo, yeye abaki na za watu au wa Western.
Fernandes.
Sasa sisi tunasema hivi, Western vile Sifuna aliingia pale Trans Nzoia, kitu yenye jai yafanyika, hata Wetangula aende, hata atoe boxer aende asimame katikati ya Trans Nzoia, hakuna kitu kama hii inaweza fanyika. Ni just imagine kitu ilinishangaza mpaka Wakale wenyewe wanashangilia Sifuna, which means huyu jamaa huyu Ruto watu wengi wamtaki Ruto. Ruto hana nyota, na unajua kitu yenye imefanya nikajua Ruto hana uongozi, kumbe vile walimwapisha na kamusi, wakumwapisha na Biblia. Sasa hiyo Biblia ndio tunaenda kuapisha nayo Sifuna, na tena hiyo isukuti ndio tutapiga tukikuja Bomas. Tumetoka Trans Nzoia, gari tu kidogo tu gari ikafanya tu collapse. Sasa wameanza kuongea maneno mingi. Hiyo inakuanga tu kawaida, lazima accident. Ruto amefanya accident mara ngapi akiwa nani ile yenye waligonga pale mzungu ule wa nini wa Netherlands pale ni nini Ngong Road. Haya, ukikuja hapa nini airport wakagonga tena mtu mwingine hapo, ule polisi ule Mjaluo. Mbona hiyo watu waoni?
Sasa kuna watu wako kwa mtandao wanasema ati Sifuna, ati Sifuna watu walinda mwananchi, sijui walikuwa wanataka kutoka. Bwana, sisi tumesema na tumeamua. Mpige mdomo, mkose kupiga mdomo, sisi tunasema sisi ndio Sifuna. Hata saa hii kwa kitanda nikilala na bibi, kabla nifanye chochote nasema mimi ndio Sifuna. Ndio nianze kazi. Nikimwaga nikimaliza nasema basi yeye ndio Sifuna. Sasa saa hii kwa kitanda ni sisi ndio Sifuna. Hata bibi akilia analia akisema sisi ndio Sifuna. Saa hii hakuna kitu ya kubombelezana na William Samoei Ruto. Kura zenye William Ruto akitaka kupata au wamaji wenye wanasema lazima watampatia wako kwa broad base, I think ni watu wa Migori na Homa Bay ndio watampigia kura. Lakini ukiona mahali Raila Amolo Odinga alitoka hapo huko, au watapiga kura. Lakini tena huko Migori, tena Homa Bay mwenye anaenda kumpigia ni mtu kama Gladys Wanga, huyu mwenye aliiba juzi mahindi na nini. Haya, ukienda pale sijui inaitwa Migori, sijui Suna East, huyu mwingine Junet Mohamed, huyu mwenye alitoka Kakuma huyu akahifadhiwa hapa Maonini Nyanza, huyo hiyo ndio kura labda anaweza pata. Ukienda kule nini Migori, governor wa huko Ochilo Ayacko, yeye ndiye atampatia. Si Wajaluo wote wanapenda William Samoei Ruto. Si Wajaluo wote wanapenda William Samoei Ruto. Wacha nikuambie ukweli. Mtu mwenye anapenda William Samoei Ruto ni Gladys Wanga, Junet, ndani huyo mwingine anajiitanga huyo governor nini Migori, alafu ukikuja na Oburu Odinga. Hao ndio wanapenda nini?
Wanataka power.
Wanataka power. Na wakakuuliza hata Ruto mwenyewe pia ni mjinga. Maana nasema ni mjinga. Anachukua tu clip, anaangalia vile Sifuna amekuwa Western. Na anajiuliza hii power yenye hao wananiambia wanataka watapata aje?
Anasema hajaanza siasa, wataonyesha.
Ruto ameingiza uoga. Juzi amesema jana, juzi ilikuwa jana, akasema ati tukichagua nani? Tukichagua huyu nani Sifuna, ati tutakuwa tumekosa accident kubwa. Sasa mimi namuuliza na mjibu kwa kamera, kati yako na Sifuna nani mwenye amekosa accident ya hii Kenya? Kitu ya kwanza, wewe umefanya watoto wa watu wamepotea, wengine wamegongeshwa kwa ukuta akina Albert Ojwang, wajapata haki mpaka saa hii. Sasa saa hii umeanza umeingiza uoga. Ruto ameingiza uoga, anajua Sifuna akiingia yeye tunampeleka Kamiti. Kwanza tunasukuma yeye Sugoi, analala siku moja, tunachukua yeye vile tulichukua, walichukua bado. Tunapeleka wapi? Kamiti. Anaenda anakaa huko, akutane huko na wanaume. Akutane huko na wanaume. Na wanaume ndio watamshughulikia hapo kwa sel. Tukimalizana na yeye tunaingia kwa Murkomen. Tunaingia kwa Lang'at. Tunakuja tunafagia hizi takataka zote zenye zinakulanga na William Samoei Ruto. Sasa William Samoei Ruto si ati siasa anasema baada hajaanza siasa. Yeye ameingiza uoga. Ni uoga ameingiza. Juu sasa hii maneno yenye anafaa aongee imeisha. Ndio kwa sababu sasa ameamua, ameona walio tunafuata Sifuna, sasa ndiye anatuambia ati tunapiganga isukuti. Yeye unajua tena kunaweza kuwa na mafumbo ingine, aliona baada ya kutusi wale wa Nyanza akuja atumie Western ndio waone wale waone sisi ndio tumetusiwa. Na kumbe wao ndio walikuwa wanatusiwa.
Eh? Watu wa Isukuti bwana.
Sisi watu wa Isukuti Pale Kakamega town.
hapo Kakamega town.
Sisi ndio tumeamua mpaka Ferdinand Barasa tunataka kumnyorosha one by one akiendanga akiendanga. Niliona mtu mwingine aliibiwa kura anaitwanga nani huyu mwenye aliibiwa kura hiyo by election.
Leo.
Nani huyu mwenye aliibiwa hapa Kakamega hiyo kura yenye tulifanywa nani?
Panyako.
Panyako. Ati naona pia yeye ati anatoka sasa anaamua anataka kuja anajoin ati chama yenye already imeshakufa. Chama ya UDA yenye imeshakufa. Anafikiria sasa akijoin huko ati Ruto atamchukua amweke wapi? Kama huyo bado ndiye alisaidia, ndiye alikuwa ana kampeni na Ruto na sasa ndio yeye ameshawekwa ndani. Sasa huyu Panyako wetu huyu ati yeye pia yeye ameona ati anaweza hama kwa chama yenye alikuwa aende chama kingine. Tunaambia Panyako vile mwanamke anasumbuanga akikanyaga mguu nje hivi na vitu zake zote. Hivyo ndio tumechukua vitu zake zote tunatupa nje. Unajua nasemanga ufai utupie mwanamke vitu. Lakini sasa Panyako tulimtupia.
Kufika kwa kuo.
Alinifika hapa ameibiwa na tena baada anaenda penye ameibiwa. Sasa huyo na kondoo tofauti iko wapi?
Ameitiwa kazi.
Kazi gani? Haya, kama ameitiwa kazi, mbona ule wa Ol Kalou Ruto alimpatia kazi? Yeye alimpatiwa kazi gani? Ule wa Ol Kalou alipatiwa kazi.
Hakuwa kwa serikali, sasa amekuja kwa serikali.
Sasa vile amekuja kwa serikali ni kazi gani yenye Ruto anaweza mpatia? Hakuna kazi hapo yenye Ruto anaweza mpatia. Juu Ruto nimejua hata akimpatia kazi hakuna kura yenye anapata. Unaona? Haya, ukiangalia mtu wetu anaitwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Nimesikia juzi wakisema sasa watu wa ODM wanataka kukaa chini Ati sasa watafutie Ruto deputy ama wampatie Oparanya. Sasa wakishampatia Oparanya, sisi Waluhya tuone hivyo sasa tufanye nini?
Mtakuwa mmepata Waluhya bana.
Bwana sisi waje nikwambie nikirudia. Apatie ODM watoe Oparanya wampatie akuwe deputy wa William Samoei Ruto. Mimi nasema nikirudia, mimi ndio Sifuna.
Wewe ndio
Na Sifuna tunaenda naye mpaka State House na tunaambia William Samoei Ruto. Juzi uliona akaanza kutembea tembea usiku kwa nini State House. Kumbe hiyo Masandi anahamisha vitu polepole. Sasa yeye ameanza kuhamisha vitu watu wasijue. Anajifanya hata anatembea usiku. Sasa tunamwambia fagia kila kitu, fagia tu uchafu yote yenye iko State House. Tunataka William nani? Tunataka Sifuna akiingia, aingie State House ikiwa sawa. Na mimi naambia watu wa Western, wale wasikii maneno, wale wenye wasikii maneno, kazi yao wanatuambia two term, two term. Hiyo two term ni ya matako yenu ama ni ya nini? Juu saa hii hiyo two term mnasema nyinyi mko two term na bado uko kwa mawe, Uko kwa dimanga, huna kazi.
Kwa dimanga.
We umekaa tu, kazi yetu ni kusema, kazi yenu kusema tu sisi tuko nyuma. Na ukiangalia mtu mwenye anasema yeye ako na Ruto, Mluhya mwenye anasema, ukimwangalia vizuri ni mtu maisha imemchapa mpaka mwenyewe amekaa kama laini ya Telcom, ajielewi, na anasema ako two term. Sikia mwingine naye kutoka Nyanza anatuambia ati sisi vile Sifuna alisema gorofa inajengwa mpaka juu, hatuwezi tukavuka huko kuku. Sasa nasikia mwingine anaanza kuongea vibaya hapa, ati anasema sijui Waluhya sijui wafanye ati sasa waupatiwe wavuke huko samaki. Kwani nikuulize, kama wewe unataka mtu alikuwa anataka atengeneze hizo affordable house, ingelikuwa kama estate, inakuwa hii nyumba na ka compound kama Buruburu, kama Nyayo, unaona, huu unakuwa ka compound ya si ati mnatoka kwa nini moja kwa ghorofa moja mkiteremka Kama pipeline, ati nyinyi mnateremka, hata uko na adui yako mnakutana na yeye kwa gate mkiingia.
Kama pipeline.
Sasa hiyo ndio kuniambia ati mimi ati sasa mimi niingie kwa ile nyumba, ati sasa niingie ati niende niishi na mtu mwenye mmekosana na yeye. Hiyo si bwana, wacha nikwambie Ruto, kama hiyo manifesto, mimi nilisoma manifesto za Ruto, sijakataa hizo manifesto ziko, lakini hizo manifesto zile aliingiza mifuko, aliingiza wananchi, atoe ndio afanye hizo manifesto zake.
Haya, tukivuka.